Wangapi wanabarikiwa jamani? Oho ya, oho ya. Nikutawanyisha ende nyumbani. Wangapi wananipenda? Wangapi kweli wananiombeaga kweli? Laiti ungejua gharama ninayoingia mimi kukuombea wewe. Laiti ungejua gharama ninayoteseka mimi. Wiki zilizopita tulikuwa na semina hapa. Mimi nitasema hivi. Mimi wakati mwingine hata siwazi familia yangu, hata familia yangu siombei. Naomba tu kwa ajili ya roho za watu. Wanapofika wakutane na Mungu. Wiki zilizopita mke wangu kidogo afe. Nikakuwa leo nazika mke. Mke wangu alikuwa mjamzito. Usiku Mungu akanionyesha kuna vita vinakuandama kwa sababu ya huduma. Kama Mungu nifanyeje? Hakusema na mimi nikanyamaza. Usiku huo nikaonyeshwa kwenye maono kuna vitu limekuja nyumbani kwangu. Linapambana na mimi. Baadaye nikaona napambana naye, lakini ghafla nikaona mbwa nje hawabweki katika ulimwengu wa roho. Mungu akaniambia mbwa hawa ni walinzi, huna waombaji katika ulimwengu wa roho wanaokubeba. Nikamwambia kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia unawaza sana roho za watu wangu, omba nikuinulie watu watakao kubeba kimaombi na hata kiuchumi, kwa sababu hii kazi sio rahisi. Nikaamka nikapuuza, yaani nikaona kama Nilipoamka nikamwambia mke wangu, ese kuna hali inakufuatilia na hii nyumba inawindwa. Hata ningekuwa hapa. Tukaomba tu, lakini nilikuwa nikiomba nikiingia siombi familia, nakumbuka roho za watu. Mungu atakapokuja leo wapone, wakija wafunguliwe, hivyo hivyo. Nikaamka Jumamosi, mke wangu alikuwa mzima wa afya kabisa. Nikaja kanisani, kulikuwa na semina Jumamosi, kwa Jumamosi. Yale mashambulizi, yani mimi nikikugusa wewe, kuzimu inanitafuta mimi. Sasa ni muhimu wakati mwingine uwe na uchungu na mtu anayekuombea. Yaani kuna watu wanafikiri huduma ni kazi rahisi. Yaani mimi nakuja kugusa vitu vyako, kuharibu vitu ambavyo vinakutesa, vile vitu vinaamsha vita kwangu, kwamba wewe ni nani utuondoe. Usije ukafikiri watumishi wa Mungu ni kazi rahisi. Labda watumishi ambao wapo, lakini mtumishi ambaye ameitwa kufungua watu ana vita. Sasa msipomtia moyo kwa namna moja nyingine, anaweza akafika mahali ile kitu ikanani. Kwa hiyo nilipotoka hapa, tukiwa kanisani hapa, nikakumbuka, nikaonyeshwa maono, kuna hali, kuna vita inaenda kwa mke wangu, nikaanza kufunga. Lakini baadaye wakati nataka nitoke, niseme ngoja niwahi huyu mama nyumbani. Hata ningekuwa nikampigia simu nikiwa ofisini. Wakati nataka nitoke, nikasikia vyombo vimeguruma. Mzee akakimbia ofisini. Kwa nini nimekumbuka tena habari ya mke? Nawaza leo nitaendeshaje semina? Hawa watu leo wataponaje? Ikapita kwenye kichwa changu nisiwahi kumshughulikia mke wangu. Kwa hiyo ilikuwa nitoke nikimbie nikamshughulikia mke, na nimempigia simu hata ingekuwa hapa. Nimempigia simu ofisini kwa sababu kuna maono nimeonyeshwa, kuna roho inakwenda kuvamia na inaua. Nikakemea tu. Wakati naendelea kuomba, mzee akaingia ofisini kwangu. Baba, vyombo vimezima huko. Kumbe adui amepita kwenye vyombo, kapiga vyombo, spika zote zikanyamaza. Kaua ile kitu na ile shetani. Sasa akili ikarudi tena kwenye roho za watu. Kuhudumia nini? Roho za watu. Nimetoka jioni hapa, hata hiyo kitu nimeshasahau yale maono ambayo Mungu amenionyesha. Nimefika nyumbani, mke akaja akanisalimia vizuri, nikampokea kwenye gari. Sekunde chache nikamwambia nakuja ndani. Sekunde chache amerudi, damu zinamwagika kama ng'ombe aliyekatwa. Ndio sasa ile maono ikarudi haraka sana. Iliporudi ile maono, nikamwambia Mungu kitu gani kinachoendelea? Sasa kwanza nimeshtuka, ile mshtuko wa kibinadamu. Namshika nampeleka ndani, damu zimejaa zinamiminika, mbwa anakunywa damu. Namketisha kwenye kiti, anakaa kwenye kiti, damu zinavuja kwenye damu, zinamwagika. Namuingiza ndani, namketisha kwenye kiti, nimnawishe, nimweke kwenye gari, nimkimbize hospitalini. Ndo anaondoka. Ghafla nikaonyeshwa anatoka kwenye mwili, ndiye anaondoka, alafu amezimia kama. Nilichofanya watu wa Mungu, nikamwambia Mungu, Mungu akaniambia hivi ndivyo nilivyokuonyesha. Omba Mungu akunyanyulie watu. Shetani anakutafuta. Anayetafuta sio mke, ni wewe. Unachokibeba ni kikubwa kwa ajili ya mataifa. Ndipo nikaanza kuomba. Mke wangu amekata moto. Wewe mtu amwage damu. Jamani, nikisema damu hata mimi siwezi kuona hizo damu. Amemwaga damu mpaka damu zinatiririka. Yaani mtu akitembea hivi ni damu zinatiririka. Nje damu imejaa, ndani damu imejaa.
Alipokata moto, nikaona katika ulimwengu wa roho anatoka, inabaki mwili wa kuzika. Ndipo nikaanza kumwambia Mungu, siko tayari, narudisha nafsi yake, nafunga mlango wa kifo, uhai wa mke wangu urudi. Wakati naendelea kuamuru nafsi yake irudi, nikaona malaika amekamata nafsi amerudisha. Aliporudisha nikaona ameingia, nikagonga kwenye moyo wake. Nilipogonga akazinduka. Ni kitu cha dakika sekunde, niko mwenyewe. Alipozinduka nikamwambia Neema, sema Yesu. Akasema Yesu, Yesu. Nikamwambia ile tu umesema Yesu ni mtaji. Ile tu umetamka Yesu mbele yangu ndiye aliyekurudisha ni mtaji. Hautazikwa mke wangu. Nikaendelea kuamuru, nikaendelea kuomba. Ndugu zangu, nawaambia ukweli. Mimi nakuja kukuombea, unaniletea mgonjwa wako, unaniletea matatizo, nakemea matatizo. Waliomloga mtu wako wanainua vita kwako. Wachawi wanaokuloga, wanaologa familia yako, ninapopambana nikiwa hapa, hata kama uko Dar es Salaam, hata kama uko Mbeya, nikiwa hapa naweza nikatuma kitu hapa na ikamfikia anayekutesa na kaanza kuparalyze nikiwa hapa. Kwani Yesu akamwambia yule akida, nenda na mwanao yu hai. Inaweza nikatuma neno hapa, kama kuna kitu yuko kwenye ardhi yako kikatoka, kama nyoka yupo akatoka, kama maadui wamezunguka boma lako wakaharibika, na ukitoka hapa wakaanza kuropoka, sisi ndio tumefanya, na vitu vyao vikaisha. Unamkumbuka Samuel alitoka Ngaramtoni? Niliomba hapa mtu aliyemuua mke wake, nikamwambia kaleta sadaka iombee kwa siku kadhaa. Nafikiri tulienda nani? Baba Kilo yuko wapi? Sara yuko wapi? Tulienda wote, akasemaje? Nikamwambia tu huyu mtu anayekutesea familia, ombea sadaka. Nikaombea. Mimi nimesahau hata nilichomwambia. Akaenda akatafuta sadaka yake mwenyewe akarudi. Aliporudi nikamwambia nenda, maana Mungu ameshafanya. Ndani ya siku mwezi, miezi miwili, waliomlogea mke wake, mke akaacha mtoto mwenye mwezi mmoja. Wachawi hana huruma, mchawi hana huruma. Na leo sijaomba, Jumaa nitaachilia fire hapa. Kama unahisi mtu anayetesa familia yako yeyote, mlime jina. Mlime nini? Ila kama una uhakika naye mwache. Anasema Samueli yule askari afande wa Ngaramtoni hapa. Anasema ilipofika saa 7 wale waliomlogea mke wake, afande mnamfahamu hapo Kitoni alikuwa mkuu, wakaja kwa magoti saa 7, ni majirani wamekuja kwa magoti, wanatapika damu. Wanaenda kwa magoti kumwambia tusamehe, sisi ndio tumeua mke wako. Na walimtumia mfanyakazi. Nakumbuka walivyoleta watoto. Sasa mimi mke wangu nikaomba arudishwe, nikapakia kwenye gari. Kwenye gari nimetoka kuanzia kwenye gari mpaka Seliani. Ninaomba tu. Damu zinamwagika, gari imejaa damu, bado damu. Tumefika korido ndo damu ikakata. Nakumbuka nikaanza nimemtafuta tu mzee hali hebu msaidie kuomba katika ulimwengu wa roho. Watatu tu nimewatumia message. Lakini nashukuru maana alipopata message kulala walinifuata na baba K na mama K walikuja kunipa company. Tulipofika hospitalini roho ya mauti imetanda, mke wangu anaondoka, si wa kupona. Nikiwa pale nakamata tu anga, hafi mtu hapa, narudisha nafsi yake. Kilichotokea, madaktari wakaniambia huyu mtu ni neema ya Mungu, ni kwamba nguvu sijui kitu gani kimemzuia, maana hayupo. Tunaona tumeona. Nikasema hafi huyo, ataishi, kuna upako imetuliza roho yake. Kuna nguvu imetuliza roho yake. Hata kama damu imeisha, nguvu za Mungu zitatuliza roho yake. Roho yake itaenda hela madukani, itabaki wapi? Wakaniambia mtoto hayupo, lakini mama ataishi. Nikamwambia ndicho nilichotaka. Mtoto aondoke, mke wako abaki, tutapata watoto wengi, tutasonga mbele. Hii yote ni kwa sababu ya roho za watu. Na hizi mara ya pili, wakati tukiwa na ile mtoto wangu wa kwanza, ile kipindi wachawi walikuja, wakapita mpaka kwa viongozi, walitaka kumuua mtoto wangu. Juzi kati hapo mnakumbuka zile message mchawi alituma kutoka Mianzini. Ananitumia mimi message sema acha kuharibu vitu vyangu live. Si mlisoma hizo message? Anapambana na mimi kimwili, lakini yule mchawi ameshakufa. Amekufa eti, amekufa, ameshazikwa. Na kutangazia anayeloga familia afe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa kifupi mke wangu yuko mzima. Na leo nimemtoa yuko nyumbani. Na ninatangaza bado mimi ni shujaa, nitahubiri sawa sawa. Na kweli natafuta, nilipotangaza kwamba somo la madhabahu watu kujiunganisha madhabahu watakufa. Wakafa kaf kaf. Nikasema Mungu wangu sitahubiri tena.
Mungu akaniambia unatafutwa wewe. Shinda hili. Hubiri kwa ujasiri na sitapunguza. Ndio kipindi nitapanga, nitaua kila madhabahu, nitapambana kila madhabahu. Wasikie wasisikie, kila aliyekuja hapa lazima atafunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo wakati unaenda kulala, mimi naingia kwenye vita. Nakwambia hivi, shida unayoniletea mimi, ninahama kwangu. Devi huyo hapa, sijui nisiseme. Sasa nataka hivi, udada amekuja kunishika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yangu. Najenga nyumba ya kuhani. Sasa leo naambiwa tofali zimeisha. Angalia kwenye macho yangu. Hakuna atakayekufuatilia akakupata akakuweza. Ninakutenganisha na kila nguvu na kila madhabahu. Utakuwa mtoto wa baraka na atakayeleta mafanikio kupitia wewe na nyota yako, uzao wa mama yako na wewe mwenyewe mkatawale na kumiliki. Amen. Leta sadaka yako chako. Sio nakuombea hapa alafu kesho mwanangu kwa ajili ya nyumba yangu. Mungu akakupe nyumba nzuri, ukaishi kwa amani na mbingu zikukumbuke kwa upya, ukapokee majira mapya. Amen. Asante. Natamka hivi ambavyo ananigusa, mbingu ziguse maisha yako. Niangalie na kutamkia milango ifunguke tangu leo. Hakuna atakayekuzuia. Pata kibali mbele ya watu wakubwa na wadogo. Amen. Huyu umeshaoa. Jumapili nitatangaza swala lako. Sawa? Usijali, hilo nalijua. Natamka hivi ambavyo mnigusa, kazi zije kwako tangu leo. Amen. Leta, leta, leta. Natamka, niangalie mwanangu. Mama, unaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Mbona kuna nyoka namuona amekaa juu ya nyumba? Eh? Mbona kuna nyoka namuona amekaa juu ya nyumba ya kwenu?
Ni kweli.
Nyoka huyu ni mweusi mbaya sana. Nyoka huyu akitema mate mnachanganyikiwa. Wazazi wako wanachanganywa.
Ni kweli.
Wanakosa mwelekeo. Nyoka huyu akitema sumu, baba yake akikamata hata mia haikai.
Ni kweli kabisa, maana akishika hela unashangaa na hela usiku, asubuhi hakuna.
Analala usiku
Unakuta ana hela usiku afu asubuhi hana hata mia.
hana hata mia.
Na alikuwa ana hela ya kutosha.
Huyu hapa nyoka akitema mate, kuna siku mamake anatamani kujiua.
Ni kweli.
Mamako huyu hapa anatamani kujiua na hii roho inamfuatilia vibaya.
Anatamani kujua mpaka wakati mwingine anatamani atuache aende kwao.
Eh?
Mpaka wakati mwingine anatamani aondoke atuache aende kwao. Kuna siku mimi sipokuwa nyumbani wanaondokaga kazini, mdogo wangu ndio ikabidi amzuie asiondoke kwao.
Huyu baba yako kuna hatari ya kukosa maisha.
Baba, ni kweli kama sio mimi angeshakufa.
Eh?
Kama sio mimi na wewe angeshakufa muda sana. Hata mimi ni wewe umenisaidia.
Kuna roho ya mauti mimi siko nyumbani kwa watu, lakini naona nyoka mbaya. Huyu nyoka amefunga maendeleo, ameharibu kila kitu na ameshata, yani akili ya babaka ipo. Nyota ya babako, naenda nyuma ya nyumba nakuta nyota ya babako ilikuwa inang'aa na alikuwa ni mtu mpambanaji. Mungu ananiambia huyu nyoka amekaa juu ya nyumba, maana juu ya nyumba, maana amezuia mafanikio yote. Amezuia uchumi, amezuia amani, amezuia kila kitu. Na kile kitokeo ameshatangaza watakufa hivi hivi.
Ni kweli baba, kama sio wewe nasema angeshakufa. Kama sio wewe angeshakufa.
Kama sio mimi.
Yeah.
Kwa nini mwanangu?
Huwa napambanaga sana kuja, nikija unakuta amepata ajali, ameshambuliwa na watu hapo. Wakati mwingine mimi naumwa nataka kufa ndo unanisaidia, nikikutumia message baba nisaidie na kufa ndo unanisaidia, lakini wao hawanisaidii.
Unanitumia ka message na kusaidiaga.
Ni kweli.
Jesus. Wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Ndio. Juzi tu mwezi wa 3 pale ndo ulinisaidia. Niliumwa mpaka nikaenda hospitali nakosekana damu, mkojo unakosekana. Nikakwambia baba niombee, ukaniambia damu uliokosekana, ukaniombea, ukanitumia message pale ndo niliamka kitandani.
Wewe nilikuombea,
Ni kweli. Ndio.
damu ilikosekana,
Ni kweli, na hospitali stili sinywi damu hamna, mkojo hata maji nikinywa haingii mwilini. Nilikuwa Morogoro.
ukanitumia ujumbe nikakuombea.
Ndio.
Nilipokuombea sasa hivi damu ikapatikana na ukapona siku hiyo hiyo.
Ndio, na nilipona siku ya ndio niliamka kitandani.
Sijui kama kuna watu wananielewa jamani. Sijui kama kuna watu wananielewa jamani. Na kutamkia kupitia uzao wa mama yako ukapone.
Yeah.
Wow.
Kweli. Kweli baba. Tena Nilishika chai nikaamka usiku na nikalala, maana nilikosa hadi usingizi, naumia usiku, sikuwa nyumbani, sikuwa na ndugu hata alikuwa ananisaidia, ndio ulinisaidia usiku ule.
Mimi ndo nimekusaidia usiku ule.
Ndio baba, ni mara nyingi sana unanisaidia.
Ni Mungu wangu amekusaidia. Pe Yesu makofi basi.
Amina.
Ulikuwa unakufa siku hiyo.
Ni kweli. Nakumbuka hata nikiwa Morogoro vile nilivyokutumia message asubuhi nilivyoamka, ni kwamba niliamka tu pale mwili mzima umenitokea, na ndipo nilipoanza kula hadi na kunywa maji. Maana hakuna kilichokuwa kinaingia ndani ya mwili wangu.
Ukiwa Morogoro.
Ni kweli baba.
Unataka nikuombee nini kwa Mungu mwanangu?
Baba, niombee tu atachafua babangu ache pombe na pia arudi kwenye hali yake ya kipindi kile.
Unaitwa nani? Unatokea wapi sana? Eh?
Singida.
Singida. Kuna shida gani hapa?
Sijajua, maana tumbo linauma kila siku.
Eh?
Sijajua, maana tumbo linauma kila siku.
Kuna shida gani hapa?
Sijajua, maana tumbo linauma upande.
Unauma upande? Mbona kwenye mahusiano hauko salama? Eh? Fanya hivi. Mbona hakuna kitu unachokifanya alafu kitiki? Uko wapi? Uko wapi?
Niko kwa mchungaji.
Mbona umefungwa mwanangu? Hebu shika Mungu wangu imekuwa jioni. Hebu leta tu. Jamani, sinitawaonyesha tu ibada. Nilisema niwasaidie imekuwa giza. Eh? Eh? Haya. Naona shika mkono. Hii kwanza naenda kula mimi. Naenda kuweka pale mafuta. Wala haendi kwenye nyumba. Anaumwa nini mama? Ni nani kwenu?
Ni mama wangu.
Ana shida gani?
Ana shida ya sukari na presha.
Tangu lini? Miaka 5.
Mitatu.
Unatumia dawa?
Eh, siponi.
Hauponi. Hulali usiku.
Silali.
Inakuaje?
Najisumbua, mwili unachoka, mwili unaishiwa nguvu.
Inaishiwa nguvu. Okay. Leteni sadaka kwanza nikanyage nyumba kikubwa. Unaona hii afya sio ya kwako. Umekuwa unaumizwa sana na mambo mengi, hasa swala la mahusiano. Wakati mwingine watu ndoto za ajabu, eh? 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 Hebu naomba ukifika nyumbani nitumie message, kuna vitu nitakwambia kwa sababu muda umeisha.